Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
أطال الله بقاءه في خدمة الإسلام والمسلمين ورزقه حسن الختام، آمين. فشكرا لكم وجزاكم الله خير الجزاء على حضوركم في حفلتنا السنوية المعرضية، حيث تركتم أشغالكم الاجتماعية العادية واجتمعتم معنا في هذه الحفلة المباركة، فما لنا ما نجازيكم به على هذا الإحسان المديد إلا الدعاء لكم أن يجعل الله سعيكم هذا مشكورا وسببا لفلاحكم في الدارين وانحلال جميع المشاكل، إنه قريب مجيب الدعوات. أيها الحضور الكرام، ستجري في هذه الحضرة المعروضات التي سيعرضها عليكم عن قريب الطالبون والطالبات في هذه المدرسة وما يتخللها من القصائد التي أنشأها بعض الطلبة والمدرسون واخترعوا أصواتها. نرحب بكم لتستمعوا جميع ما يجري هنا من المعروضات سماع تدبر واستفادة. نقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى لكم الفوز والعفو والعافية في الدين والدنيا. وأخيرا نسأل الله المتصف بالمن والإحسان أن يديم عافية مدير معهد شمس المعارف الإسلامية شيخ سمير بن صديقي، ويرزقه حسن الختام، ويزيل عنه كل مشاكل، ويحفظه بحفظه المنيع من شر الإنس والجن. ونشكره شكرا جزيلا بتحمله المشقة في سفره لاجتماعه معنا في هذه الحفلة. اللهم بارك له وطول عمره في خدمة الإسلام والمسلمين، آمين. Enyi mliohudhuria watukufu, miongoni mwa akina baba na akina mama, ni katika yanayonifurahisha mimi kusimama mbele zenu katika hafla hii yenye kubarikiwa na katika wakati huu wenye kubarikiwa, ili nitupe kwenu tamko la shukrani na la makaribisho kwa niaba ya kiongozi wa chuo hiki tawi la chuo kikuu cha Shamsil Maarif Islamiyati Lukozi, Sheikh Abdallah Uthmana Jamzuri, arefushe Mwenyezi Mungu kubakia kwake katika kuutumikia Uislamu na Waislamu, na amruzuku mwisho mwema. Amin. Ninakushukuruni na akulipeni Mwenyezi Mungu bora ya malipo juu ya kuhudhuria kwenu katika hafla yetu ya mwaka ya maonyesho, pale mlipoziwacha shughuli zenu za kijamii za kawaida mkakusanyika pamoja nasi katika hafla hii yenye kubarikiwa. Hatuna sisi cha kuwalipeni juu ya wema huu mkubwa, ila tunawaombeeni Mungu ayajalie Mwenyezi Mungu mahangaiko yenu haya kuwa ni yenye kushukuriwa na kuwa ni sababu ya kufaulu kwenu katika nyumba mbili na kufunguka matatizo yote. Hakika yeye yu karibu mno mwenye kujibu maombi. Enyi mliohudhuria watukufu, yatapita katika hadhara hii maonyesho ambayo watayaonyesha kwenu hivi karibuni wanafunzi wanaume na wanafunzi wanawake katika madrasa hii, na ambacho kitayaingilia kati nazo ni kasida ambazo amezizusha baadhi ya wanafunzi na walimu na akazitia sauti. Tunasema karibuni.
Sikiliza yote ambayo yatapita humu, nayo ni maonyesho. Kusikiliza kwa kuzingatia na kupata faida. Tunasema karibuni. Tunakutamanieni nyinyi kufuzu na kusamehewa na kupewa afya katika dini na dunia. Na mwisho, tunamuomba Mwenyezi Mungu mwenye kusifika kwa kuneemesha na kwa kutenda wema, kuidumisha afya ya mudiri wa Chuo Kikuu cha Shamsul Maarif Al-Islamia Sheikh Samir ibn Sadiqi, na amruzuku mwisho mwema na amuondoshee matatizo yote, na amhifadhi kwa hifadha yake yenye nguvu kutokana na shari za watu na majini. Na tunamshukuru yeye shukrani nyingi kwa kuchukua kwake uzito katika safari yake kwa ajili ya kukusanyika kwake nasi katika hafla hii. Ee Mola wangu wa haki, mbariki na mrefushie umri katika kuutumikia Uislamu na Waislamu. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni kijana wetu na kila shari. Baada ya hutuba hiyo atakuja kijana wetu anaitwa Ramadhani Hamid ambaye tutasikiliza mada yake atakayokuja nayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukmu amulati almasarif ay albunuqi muqabila alkhidmat au dhaminat. Hukumu ya pesa za benki katika mukabala wa huduma au dhamana. Innama ya'khudhu almasarif ay albunuq muqabila khidmati alhirasati wasti'jari al-ard واستعمال المخازن وأجرة إعداد الفواتير وكتابة الحسابات جائز مشروع لا شبهة فيه، لأنه مقابل منفعة، وإجارة المنافع والأعمال جائزة شرعا. أما ما يأخذه المصرف من الفوائد على المال المودع زيادة على الخدمات أو مقابل القروض أو الضمانات غير المعطاة فعلا فهو غير مشروع، إلا إذا دخل البنك مع المضارب في شركة صحيحة أو مضاربة شرعية في الحالات التي لا يجوز فيها البيع أو الشراء الهال. أما المؤجل فقد بينت الشريعة عدم جوازه.
Faqad bayan ndio faqad bayanati.
أما المؤجل فقد بينت الشريعة عدم جوازه للغرر والتصرف فيما لا يملك وبيع الشيء قبل القبض. وإن حكم عمليات العقود داخل السوق المالية أو البورصة قد انقسم إلى أقسام. Hakika ambacho zinakichukua benki katika mukabala wa huduma za ulinzi na kukodisha ardhi na kutumia store na malipo ya kutengeneza vilivyoharibika na kuandika hesabu ni kwenye kujuzu, kwenye kutakikana, hapana shubha ndani yake, kwa vile hakika yo ni mukabala wa manufaa na kukodisha manufaa na kazi ni kwenye kujuzu kisheria. Ama ambacho tunakichukua benki katika faida juu ya mali yenye kuwekwa amana, hali ya kuwa ni ziada juu ya huduma, au mukabala wa kukopesha au dhamana isiyotolewa kwa kitendo, yo si yenye kutakikana. Ile itakapoingia benki pamoja na mwenye kufanya mudharaba katika shirika lililo sahihi au mudharaba wa kisheria katika hali ambazo haijuzu ndani yake bei na kununua kusikowekewa muda. Ama kununua kwenye kuwekewa muda, hakika imeweka wazi sheria kukosekana kujuzu kwake, Na kuuza kitu kabla kwa ajili ya hadaa na kutumia mtu ambacho hakimiliki, na kuuza kitu kabla ya kukipokea. Hakika hukumu za kazi za akdi ndani ya soko la kimali au soko la kihisa hakika imegawika mafungu mengi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi inshallah kijana wetu huyo Mungu amjalie, ambariki naye amkuze, amuendeleze katika kuisoma dini. Baada ya kijana huyo atakuja kijana mwingine ambaye anaitwa Idi Mustafa akiendeleza mada hiyo. Ufafanuzi wake utakuja mwisho kwa ajili ya muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alqismu alawwal, idha kanat albida'atu hadira was-si'ru batun halalu. Walqismu athani, idha kanat albida'atu hadira was-si'ru mu'ajjalun liyawmi at-tasfiya, fahadha ghayru jaiz 'inda jamaahiri al-ulama, wa ajazahu ba'd al-mu'asirin 'amalan bi ra'yi al-imam Ahmad wa Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim fi al-bay' bima yanqatu alayhi as-si'r. Wal-qismu ath-thalith al-uqud al-mu'ajjala, wa hiya al-hasilatu fi ba'd amaliyat al-bursa, fahadhihi ghayru jaiza li'annaha bay'u al-insani ma laysa 'inda, wa huwa ghayru jaizin bisababi wujudi al-gharar fihi, wa li'annaha bay'u lish-shay'i qabla qabdi, wa huwa ar-ra'yu alladhi rajjahatuhu min madhhabi ash-Shafi'iyya wa man wafaqahum, wa hiya bay'u dainin bidain. Fungu la kwanza ni itakapokuwa bidhaa ipo na bei ni yenye kutinda iliyo halali. Na fungu la pili ni itakapokuwa bidhaa ipo na bei ni yenye kuwekewa muda kwa ajili ya siku ya kutakashwa. Bei hii si yenye kujuzu mbele za majopo ya wanawachuoni, na wameijuzisha baadhi ya wanawachuoni wa zama hizi kwa kutumia rai ya Imam Ahmad na Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim katika kuuza ambacho inakatika juu yake bei. Na fungu la tatu ni akdi zenye kuwekewa muda, nazo ni zenye kupatikana katika baadhi ya kazi za soko la kihisa. Bei hizi si zenye kujuzu, kwa vile zao ni kuuza mtu kisichokuwa mbele zake, na kuuza mtu kisichokuwa mbele zake si kwenye kujuzu kwa sababu ya kupatikana hadaa ndani yake. Na kwa vile hakika bei hizo ni kuuza kitu kabla ya kukipokea, nao ni rai ambayo wameitilia nguvu katika madhahabu ya Shafiia na wenye kuafikiana nao, nayo ni kuuza deni kwa deni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, birai imami Ahmada. Ndio hivyo, ukisimama sehemu kama hii lazima utetemeke. Kwa maana pia Mwenyezi Mungu amjalie kijana wetu, ni mdogo lakini amejitahidi sana. Kwa atakuja kijana anaitwa Zuhairi Hamisi, aje yeye ataeleza aidul istithmari waribhi walfarqu bainahuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qaidul istithmari waribhi walfarqu bainahuma, faida ya kuzalisha na faida ya biashara na tofauti kati yao. Qaidul istithmari huwa ribhul istithmari almashru'i alladhi yuwazza'u min baqi ribhi على الأعضاء المستثمرين بعد احتجار الاحتياطي وما يخصص للخدمات العامة بنسبة المعاملات التي أبرمها كل منهم مع المصرف أو البنك أو الجمعية التعاونية. وإن القدر المخصص لفئة من المستثمرين يوزع بينهم بنسبة تعاملهم مع البنك الإسلامي، وهذا التعامل امتزاج بين المال المودع بالبنك لاستثماره وبين الزمن أي المدة التي ظل فيها المال مستثمرا بالبنك، ويكون التوزيع العادل لحصة المستثمرين فيما بينهم على أساس حواصل ضرب المبالغ المستثمرة في المدد التي بقيت في الاستثمار. وهذه الحواصل هي المتعارف عليها في أعمال البنوك باسم النمر أو الأعداد. Faida ya kuzalisha. Hiyo ni faida ya kuzalisha yenye kutolewa ambayo hugawanywa kutokana na baki ya faida juu ya wadau wenye kuzalisha baada ya kuweka kinga ya tahadhari, na ambayo yanahusishwa na huduma za kijamii kwa nisba ya miamala ambayo ameifanya kila mmoja katika wao pamoja na benki au jumuiya za kimisaada. Na hakika kiasi chenye kuhusishwa na kikundi katika wenye kuzalisha kitagawanywa kati yao kwa nisba ya kuamiliana kwao pamoja na benki ya Kiislamu. Na kuamiliana huku ni kwenye kuchanganyikana kati ya mali yenye kuwekwa amana kwenye benki kwa ajili ya kuizalisha na kati ya zama, maana muda ambao imekuwa humu mali hali ya kuwa ni yenye kuzalishwa na benki. Na kutakuwa kugawana ni sawasawa hisa za wenye kuzalisha ambacho kiko kati yao juu ya misingi ya matokeo ya kupiga viasi vyenye kuzalishwa katika mida ambayo imebakia mali katika kuzalishwa. Na matokeo haya ya kupiga viasi ndiyo ambayo yanajulikana katika kazi za benki kwa jina la namiri au a'dad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante, Mwenyezi Mungu akujalie. Amesoma kwa ufasaha kijana, amejitahidi sana, Mungu amkuze hivyo hivyo. Baada ya kijana huyo atakuja kijana mwingine wa kiume wa mwisho ambaye anaitwa Suleiman Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعائد الاستثمار يحدث بسبب الاستثمار التعاقدي للنقود، وهو المضاربة أو القراض وغيرها، كالمرابحة للآمر بالشراء. والمقصود المضاربة المشتركة كنظام جماعي للاستثمار. أما الربح فهو كما قال ابن قدامة: الفاضل عن رأس المال، وما لم يفضل فليس بربح، ولا نعلم في هذا خلافا. وكما قال الزيلعي: الربح التابع لرأس المال، فلا يسلم الربح بدون سلامة الأصل. كذلك يجوز اشتراك العمال في شركة في عمل واحد
Wakadhalika kalkhiyata.
كالخياطة والغسيل أو غير ذلك.
Thumma yaqtasimani safi ar-ribh bitariqatin yattafiqani 'alayha, kama yumkinu lilmutahassisin min muhamina wa muhandisina wa atibba wa ghayrihim at-tajammu' fi muassasatin tuqaddimu al-khidmat al-istithmariyya liyaqtasimu aidan al-arbaha ala wafqi nisabin muttafaqin 'alayha. Na faida ya kuzalisha inazuka kwa sababu ya kuzalisha kwa kiakdi kwa ajili ya fedha na dhahabu, nao ni mudharaba au kiradhi na visivyokuwa hivyo, kama murabaha kwa ajili ya mwenye kuamrisha kununua, na makusudio ni mudharaba wenye kushirikiana, kama vile nidhamu ya jumuiya zenye kuzalisha. Ama faida ya biashara yo ni kama alivyosema Ibn Qudama, ni ziada ya rasilimali, na ambacho hakikuzidi sio faida, na hatujui katika hili makindano. Kama alivyosema Az-Zailai, faida ya biashara ni yenye kuifuata rasilimali, haisalimiki faida ya biashara pasi na kusalimika asli. Na kama hivyo kuna juzu kushirikiana wafanyakazi katika shirika katika kazi moja, kama kushona na kufua au yasiyokuwa hayo, kisha wagawana faida iliyotakata kwa njia ambayo watawafikiana, kama ambavyo kunawezekania watu maalum miongoni mwa wanasheria na wahandisi na madaktari na wasiokuwa hao kujikusanya katika shirika linalotanguliza huduma za kuzalisha, ili wagawane vile vile faida juu ya kuwafikiana nisba zenye kupatana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ufafanuzi wake utakuja mwisho. Wazee wetu wako jukwaani hapo wanasikiliza. Mwenyezi Mungu pia amjalie kijana wetu, awakuze wawe viongozi wa dini wa baadaye inshallah. Baada ya kijana huyo tupate kiburudisho ambaye ni Ustadhi Yazid Msuya, amekuja na kiburudisho chake kinaeleweka zaidi kwa lugha aliyotumia.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.